Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Faslun fil miyah, kipengele kinachokuja kuzungumzia masala ya maji. Anasema Sheikh, wa ama sala, ama sala falaha shurutun tataqaddama alaiha, ina sharti ambazo zimekwisha itangulia. Hiyo ndiyo as-sala. Neno salatu kwenye lugha ya Kiarabu liko na maana ya ad-dua, dua, kama jinsi ilikuja katika suratu Tauba, wasalli alaihim, ai ud'u lahum, waombeye. Hapo ni kwenye lugha. Ama kwenye sheria, ni maana kwa wanazuoni wa fiqhu, aqwalun wa af'alun makhsusa, ni maneno na vitendo special khasa, muftatahatun bitakbir, ambavyo vinafunguliwa kwa takbir, mukhtatama bitaslim, mukhtatamatu bitaslim, vinamalizikia kwa salamu. Hiyo ndio maana ya neno as-salatu kwenye sheria. Aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbir muftatamatun bitaslim, ni kauli na vitendo special hasa ambavyo vina uhusiano na sala, vyenye kufunguliwa na takbir, vyenye kumalizika au vyenye kufungiwa na salamu. Sawa. Falaha shurut, ina sharti, iko na sharti zake. Shurut ni wingi wa neno shartu. Pana tofauti kati ya maneno shartun, sharatun, shuratu pamoja na shurutu. Umeelewa? Shartun re iko na sukun, shartun. Sharatun re iko na fatha. Shuratu pamoja na shurutu. Hapana shurutu, shurutu. Shin ra'u ta. Ile ya kwanza shartu yenye iko na sikne, maana yake ilzamu shay, kulazimisha kitu, ndio maana shartu. Ile yenye fatha sharatu bimaana alama, alama yani. Ile ya tatu shuratu ni wingi wa neno shurtiyun, shurti bimaana polisi. Alafu ile ya shurutu, shurutu ni wingi wa neno sharitu, kanda, kaseti yani. Sawa. Sisi hapa pala hashurut ina sharti zake, chenye tuko tunakusudia shurutu ni wingi wa neno shartu, ile sharti ya sikni, ilzamu shay, kulazimisha kitu. Ndiyo maana kwenye sheria au kwa wana wa fiqhu, shartu maana yake ma yalzamu min adamihi al-adam, ni kile kitu ambacho kinalazimisha Kikikosekana pakosekane na kitu kingine. Wala min wujudihi wujud, wala hicho kitu kikipatikana sio lazima papatikane kitu kingine. Wala adami lidhatihi, wala kitu chenyewe pekee kukosekana, kutokuwepo. Sawa? Yani hivi mfano katika sharti za sala ni tahara, mtu kutawadha. Kwa kama hakuna udhu, bimaana hakuna sala. Lakini mtu akitawadha sio lazima kusali. Nadhani hapa nimeeleweka. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo inabidi mtu kabla ya kusali sharti kwanza iwe imetangulia. Sawa? Faminha, miongoni mwa hizo sharti za sala pamomo at-tahara. Sawa? At-tahara inafahamika maana yake an-nadhafa, kujisafisha. Tahara, at-taharatu bimaana an-nadhafatu, kujisafisha. Tunaendelea. Haya, hii tahara imegawanyika mara mbili, yani anwa'u tahara, aina za tahara. Sawa? Tahara imegawanyika mara mbili, pako maanawiyatun, yani taharatun maanawiyatun pamoja na taharatun hissiyatun. Naam,
Kwangu
habimo kitabu
alimo kitabu changu.
vitabu vya hivyo vitabu vya ni sharhu tu pembeni niko naleta.
Mm.
Kwa hiyo anwa'u tahara, aina za tahara, taharatun ma'nawiyatun wa taharatun hissiyatun. Haya, hii taharatu ma'nawiya, yani tahara ya kiakili, tahara isiyoonekana, tahara isiyoshikika, ndo taharatu ma'nawiya. Maksudio yake inakuwa ni taharatul qalbi, ni mtu kuitaharisha moyo wake. Kutaharisha moyo wake nini maana yake? Kwanza kuwa Muislamu, mtu kutofanya madhambi, kuto kuingia katika maasi, mtu kufanya mambo mema, hiyo ndio inakuwa ni taharatul qalbi. Ama aina ya pili taharatun hissiyya. Taharatun hissiyya. Hii taharatun hissiyya ambayo ni ya kuhisi, ya kuonekana, vitu kama hiyo. Hii inakuwa maana yake ni kuondoa hadathi na kuondoa najis. Kuondoa hadathi na kuondoa najis. Bimaana kutokana na taarifu ya taharatul hissiyya tunapata faida kwamba taharatul hissiyya imegawanyika mara mbili. Pako ambayo inakuja kuhusikana na hadath, bimaana raf'u alhadath, kuondoa uchafu mdogo, wal khabath, na kuondoa najis. Sawa? Tukisema hivyo hadathi inakuwa maana yake hadathi kubwa ambayo inaondolewa kwa kuoga, hadathi ndogo ambayo inaondolewa kwa kutawadha, badala ya kuoga na kutawadha ambayo ni tayammum. Kwa hiyo hadathi ndogo inapatikana kwa vitu vitatu: kuoga, kutayammum, kutawadha. Hiyo ndio hadathi ndogo. Ama alkhabath, najisi, Hii pia inaondolewa kwa vitu vitatu: kuosha, kupakusa, kumwagia maji.
Umenichanganya mimi.
Bimaana taharatu hadath. Hii hadathi kuitaharisha inapatikana kwa vitu vitatu. Ikiwa ni hadathun akbar inaondolewa kwa kuoga, ikiwa ni hadathi ndogo inaondolewa kwa kutawadha, au badala ya kuoga na kutawadha ambayo ni kutayammam kwa yule mwenye udhuru. Ama taharatul khabath, tahara ya najis inaondolewa kwa kuosha au kumwagia kwa maji au kupakusa. Tunaendelea. Kama qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhur. La yaqbalu Allah, Allah hakubali sala bighairi tuhur, pasina kuwepo tahara. Bimaana sala yoyote isiyokuwa na tahara Allah haikubali. Na hii tahara ambayo inakusudia hapa kwenye hadithi ni ile tahara tulizungumzia, tahara ya hadath. Sawa? Alafu pana tofauti kati ya maneno ukisema at-tuhur wa at-tahur. Ukisema at-tuhur, sawa? At-tuhur inakuwa ni kufanya kile kitendo cha kujisafisha kama kuosha viungo, kutawadha, kuoga, hiyo ndio inaitwa at-tuhur. Ama ukisema at-tahur inakuwa ni maji au udongo, kile ambacho mtu anatayamam, kwa kile ambacho mtu anajitaharisha kwacho ndio kinaitwa at-tahuru. Hadith muttafaqun alayhi, Bukhari wa Muslim.
Utofautisha
Fa tuhuru tahuru, tuhuru tahuru, tofauti ni harakati ya kwenye ta ta tu.
tuhuru kufanya.
Ukisema tuhuru bimaana kujitaharisha, ama ukisema at-tahuru bimaana kile unachojitaharisha kwacho, maji, udongo. Tunaenda.
Sasa mbona hii hadithi imesema tahuru?
Naam, hadithi imesema tuhuru, tuhuru
Tahuru toa nibadilishe.
ni tuhuru. La yaqbalu Allahu salatan bighairi tuhur, Allah hakubali sala pasina kujitaharisha. Faman lam yatatahhar min alhadath alakbar walasghar wanajasa fala salata lahu, yule ambaye hajitaharishi hadathi kubwa na hadathi ndogo na najisi, fala salata lahu, mtu huyo hana sala. Sawa? Mwenye kujitaharisha hiyo vitu hana sala. Haya, tukisema hadathul asghar ni yale ambayo yanamlazimisha mtu kutawadha, kama haja ndogo, haja kubwa, kutokuwa na rehe mbaya. Ama tukisema hadathul akbar, bimaana inakuwa ni tendo la ndoa, hedhi, nifasi. Sawa? Ndio maana inalazimika mtu kuwa makini kujitaharisha. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, man nasiya taharata al-hadath, yule ambaye atakayesahau kujitaharisha akasali bila kutawadha, wasalla nasiyan, akasali alakuwa amesahau kama hana udhu, fa alayhi an yu'ida salah, ni lazima kurudilia musala bitaharatin bila nizaa, kwa kujitaharisha wala hakuna Malumbano.
Nilishamaliza.
Hii hali ikiwa kwamba vile ni imamu na maamuma, imamu ndo amesahau kutawadha akasalisha watu mpaka akamaliza, huyu imamu ndo atarudilie msala, maamuma warudilie msala. Sawa? Haya. Kwa hiyo hapa sasa tunaingia kuzungumzia hii tahara, tahara ya hadathi na tahara ya khabathi ambayo tulikuwa tuko tunazungumzia. Ina aina mbili katika upande wa kuzitaharisha. Sawa? Ya kwanza Sheikh anatuambia at-taharatu bilma'i wa hiya al-aslu, ni mtu kujitaharisha kwa kutumia maji, na ndio asili. Asili ya tahara ni mtu kujitaharisha kwa kutumia maji. Ama aina ya pili, naona shekhe ya kuileta anza kwa mileta baadaye. Aina ya pili ni at-taharatu bilhajari wat-turab wa huwa tayammum, ni kutaharisha, kujitaharisha kwa kutayammum. Sawa, tunaenda. Fakullu ma'in nazala minas sama, kila maji yanayotoka kwenye mbingu, au nabaa min al-ardh, au yanatoka chini ya ardhi, fahuwa tahur, hayo maji ni tahara, hayo maji ni mazuri. Sawa, hayo maji ni mazuri. Wayutahhiru min al-ahdathi wal akhbathi, na maji hayo yanataharisha, yanasafisha hadathi kubwa na ndogo, pia yanasafisha, yanataharisha najis. Tunaenda. Kisha shekha akasema walau taghayyara launuhu au ta'muhu au rihuhu bishay'in tahir, lau maji hayo yakibadili rangi yake, ladha yake, rehe yake kwa kitu kisafi, yani kitu ambacho kiko tahir kikadumkia mle ndani ya maji kikabadili hizi sifa zake. Sawa, hapa tunaoneshwa nini? Tunaonyesha kwamba hayo maji ni mazuri. Kwa sababu gani mazuri? Kwa sababu yameingiliwa na kitu kisafi ambacho hauna gisi ya kukitoa. Mfano maji yako hapa pakaingia mvunga ndani, ule unga unaweza ukautoa yale maji, yale maji tunasema kwamba ni mazuri. Au maji yako hapa yakaangukiwa ndani na lijani, utatoa ile lijani, lakini maji yako yanabaki kuwa ni mazuri,
Wenyewe sababu mazuri nataka nibadilishe rangi.
maadam ni kitu ambacho hakuna gisi ya kuepukana na yale maji. Mfano ndawa, unaona rangi yake jinsi ilivyo ishabadilika, lakini haikuwaga hivyo. Ndawa zamani ilikuwa maji ukitazama hivi unaona hadi chini, lakini ilijibadili yenyewe bila kuweka kitu wala nini. Ndio maana yale maji mpaka hivi ni tahara. Sawa.
Yaani nakusudia ya maji ya nje.
Naam.
Hawakusudii maji yenye yanaweza kuwa labda kwenye nani basini au
Hata yale mbase pakiingia kitu ambacho ni vigumu kuepukana nacho, kale pameingia mvunga, hautoyaacha.
vidogo, lakini ikiwa ni mwingi na
Hey, hautoyaacha. Mwingi kivipi?
mpaka rangi yote ikabadilika.
Hayawi najis.
Utatoa.
Falmuhimu. Kwa hiyo maji yoyote yale atakiingiliwa na kitu, kama bado yangaliki yanaitwa maji, inajuzu kuyatahari, kuyajitaharisha kwayo. Lakini akibadilisha jina, mfano ukafikia kwanza kusema maji ya sabuni, ishakuwa jina lingine, soda ishakuwa jina lingine, chai ishakuwa jina lingine, hiyo itakuwa haijuzu, hiyo inaikaa kando, inakaa pembeni. Kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliposema, innal ma'a tahur la yunajjisuhu shay'un, maji yaliyokuwa tahara hayanajisiwi na kitu chochote. Bimaana asili ya maji yaliyokuwa mazuri ni maji ambayo hayachafuliwi na kitu chochote, yanabaki kuwa mazuri vile vile. Sawa. Sheikh anasema rawahu ahlu sunan, hadithi hii ilipokelewa na ahlu sunan. Tukisema ahlu sunan bimaana tunakusudia Abu Daudi na Tirmidhi na Nasai pamoja na Ibn Majah. Sawa, innal ma'a tahur la yunajjisuhu shay'un. Kwa hiyo maji ambayo yamekutwa kuwa ni masafi hayachafuliwi na kitu chochote. Fa in taghayyara ahadu awsafihi binajasatin, ikiwa sasa maji yatabadilisha sifa zake, moja kati ya sifa zake kwa najisi, najisi imeingia ndani ya maji, yale maji yakabadilika, fa huwa najisun, hayo maji na yenyewe yanafika kuwa najisi. Sawa, yajibu ijtinabuhu, ni lazima kuepukana nayo. Tunaendelea. Shekhe anaendelea kusema wal aslu fil ashyai at-taharatu wal ibaha. Hii ni regle, ni kaida ambayo mtu inabidi uhifadhi, inaweza ikasaidia kutumikisha kwenye mambo mengi sana. Al aslu fil ashyai at-taharatu wal ibaha, asili kwenye vitu vyote ni tahara na ni ruhusa pia kuvitumia. Bimaana kila kitu asili yake ni tahara, mpaka paje mtu akikwambia bwana, hii suri ni najis, inabidi alete dalili ya kuonyesha kwamba ni najis. Sawa.
Walibaha.
Al-ibaha bimaana ni kitu ambacho kinaruhusiwa kutumia. Tulisoma kule mwanzo kwenye mubaha, au umeshasahau kuraja mwanzo wa kitabu, nakumbuka ahkamu sharia, ahkamu taklif.
Sijui.
Fa idha shakka almuslimu fi najasati ma'in au thawbin, ikiwa Muislamu atapatwa na shaka kuhusikana na unajisi wa maji, maji yako hapo unataka kutawadha, unaanza kuwa na shaka, haya maji ni najisi au maji ni tahara, au thawbin, au nguo, hii nguo je ni nzuri au imenajisika, au buq'atin, au sehemu, je hii sehemu ni nzuri au hii sehemu imenajisika, au ghairiha, au kitu kingine. Tunachukulia qaida al-aslu fi al-ashyai at-taharatu wal-ibaha. Tunafika tunasema kwamba fahuwa tahir, bi maana haya maji ni tahara. Umefika pale nje, maji yako kwenye ndoo, unataka kutawadha, unaanza kujiuliza haya maji ni tahara ni najisi? Maadamu ni shaka uko nayo, hauna uhakika, wewe inabidi tu yatawadhe. Dalili tuko na qaida al-aslu fil ashyai at-taharatu wal-ibaha. Kwa hiyo Muislamu anaposhakia kwenye maji kama na najisi ama nguo ama sehemu au kitu kingine, wewe jenge tu kwamba hicho kitu ni tahara. Au tayaqana taharata, au mtu alikuwa na uhakika wa tahara, mimi niko na udhu sawa sawa. Washakka fil hadath, Kisha akawa na mashaka kunako hadath, je, nimetengukiwa udhu ama sikutengukiwa udhu? Huwa tahir, huyo mtu ni tahara, aenda akafanya ibada.
Sasa nafanya ujana. Lakini
Dalili ya hayo mambo ambayo tuko tunasema yote, mtu ajengee tu kwenye uhakika, asijengee kwenye shaka yake, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inayosema liqaulihi sallallahu alaihi wasallama fi rajuli, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mtu ambaye yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'u fi salati, ambaye amechezewa kwenye akili yake na kujua kwamba vile ametokewa na kitu ndani ya sala yake. Sawa. Akasema la yansarif hata yasmaa sauta, asitoki ndani ya sala mpaka atakaposikia sauti ya kile cha kimemtoka sehemu zake za siri, au yajida riha, au asikie harufu ya kile chenye kimemtoka. Hadithi inasema idha wajada ahadukum fi batnihi shay'a, mmoja wenu akipatwa na tatizo lolote katika tumbo lake, fa ashkala alaihi, likamsumbua, akharaja minhu shay'un am la, je, pana kitu kinaweza kuwa kimemtoka au hakuna chenye kimetoka? Fala yakhrujanna min almasjidi, asitoki msikitini, sawa, bimaana asifungui sala, hata yasmaa sauta, mpaka pale atakaposikia sauti, au yajida rihan, au aisikie harufu ya kile kilichomtoka. Sawa. Hapa tunapata faida ya kaida, kanuni inayosema alyaqinu la yazulu bishaki, uhakika hauondolewi kwa shaka. Ukiwa na uhakika wa kitu hauwezi ukaondoa uhakika wako kwa kitu cha mashaka mashaka. Haya, huyo ndo mlango wetu tulikuwa tunazungumzia masala ya maji. Allah akituafikisha, tutakuja kuendelea katika mlango unaozungumzia al-aniya, vyombo. Allah atupatie elimu yenye manufaa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.